Bwana, hii ni Wasafi Media, bado inaendelea kuku-update na taarifa kutokea hapa jijini Dodoma, na stori kubwa ambayo bado inaendelea kuumiza vichwa vya watu hapa nchini kwetu Tanzania ni kuhusiana na ile video ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii inayomuonyesha aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Bashiru Ali Kakurwa. Sasa hapa mbunge wa jimbo la Mvumi Mheshimiwa Livingstone Lusinde amesema ameshangazwa na kauli ya aliyekuwa katibu mkuu huyo wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Kakurwa kupitia video inayotrendi kwenye mitandao ya kijamii akikereka na watu wanaompongeza Rais Samia kwa kusema kwamba mama anaupiga mwingi. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dodoma, Mheshimiwa Lusinde amesema Dr. Bashiru anakereka na kauli ya wananchi wanaposema kuwa Rais Samia anaupiga mwingi, hali inayopelekea kuwaambia wananchi waache utaratibu huo wa kumpongeza Rais Samia kwa kusema anaupiga mwingi. Mheshimiwa Lusinde ameongeza kwa kusema kuwa Dr. Bashiru ndiyo aliyeongoza mapambio ya kumsifu rais kipindi cha serikali ya awamu ya 5, lakini sasa anachukia kuona watu wakiipongeza serikali ya awamu ya 6. Aidha, Mheshimiwa Lusinde amemshauri Dr. Bashiru kufanya maamuzi ya kuachia nafasi ya ubunge ambao ameteuliwa na rais ili atoe nafasi kwa Rais Samia kuchagua mbunge mwingine. Kupitia W News ya Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili. Mheshimiwa Kibajaji akifunguka kwa uzito zaidi.
Nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana kauli ya Mheshimiwa Balozi mstaafu na Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu, mbunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Bashiru Ali Kakurwa. Maneno aliyoyasema Dr. Bashiru kama yangalisemwa na mwanachama wa kawaida wa CCM, mimi nisingemjibu, ningeweza kunyamaza. Lakini kwa kuwa yamesemwa na mtu wa kalba ya Dr. Bashiru, mtu mwenye viapo vingi. Bashiru ana kiapo cha ubunge, ana kiapo cha katibu mkuu kiongozi Kuru. Bashiru amekuwa katibu mkuu wa chama chetu, ana mambo mengi ya nchi hii ambayo anayajua. Kwa hiyo kuyazungumza maneno yale katika kikao cha wakulima pale Morogoro si maneno yanayoweza kunyamaziwa kimya. Moja ya vitu ambavyo nimemsikia mimi mwenyewe Dr. Bashiru akivizungumza, Bashiru anataka makada wa chama hichi, wananchi ambao wamevutiwa na utendaji kazi wa Rais Samia Suluhu Hassan, tusimsifu, tusimpongeze. Anasema kauli ya kutamkwa na watu kwamba rais anaupiga mwingi, yeye inamkera. Lakini Dr. Bashiru akafika mbali sana, akawataka wakulima waungane kwa kuwa watawala hawawezi kuwa na amani, maana wao wanashiba kwenye matumbo yao kutokana na nguvu za wakulima. Ndugu zangu wa Tanzania, haya ni maneno makubwa sana ambayo ukinyamaza kimya utakuwa hutendi haki na humtendei haki rais aliyoko madarakani. Jambo la kwanza ambalo nilitaka nimkumbushe Dr. Bashiru Ali Kakurwa, wakati yeye akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama cha ushirika wa kahawa Kagera KDU, kahawa ilikuwa inauzwa shilingi 600 hadi 700 kwa kilo. Shilingi 600 hadi 700 kwa kilo. Mshauri mkuu wa chama chetu ni Dr. Bashiru. Na nina uhakika kwamba hata aliyekuwa anaongoza KDU alikuwa na unasaba naye. Simsemi kwa sababu ana unasaba naye, kwa sababu hilo si kosa, lakini angalieni tofauti ya wakati Dr. Bashiru akiwa katibu mkuu, bei ya kahawa ilikuwa shilingi ngapi, na sasa ambapo yeye si katibu mkuu, bei ya kahawa shilingi ngapi? Kutoka 600 hadi 700, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka miundombinu mipya kwa zao la kahawa, ameweka waziri pamoja na naibu waziri na watendakazi wanaothamini kilimo. Sasa hivi kahawa inauzwa shilingi 2000 kutoka 600 mpaka 700. Hapo Bashiru hataki tuseme kwamba mama ameupiga mwingi, inamkera kauli hiyo. Sasa mimi nashangaa Dr. Bashiru anatufundisha nini? Kwa sababu sisi wa Tanzania serikali yetu haina dini, lakini sisi tuna dini. Hata kwenye dini tunatakiwa kushukuru.
Tunatakiwa kumshukuru Mungu. Hata ukifiwa unamshukuru Mungu. Ukipata watoto mapacha unamshukuru Mungu. Usipopata kabisa unamshukuru Mungu. Dokta anatuambia utamaduni huo tuuache wakati wa Samia. Tusimshukuru kwa kazi kubwa anayoifanya. Wote tumeona rais akienda huko na huko. Tumeona akifanya ziara mfululizo. Dr. Bashiru anamkera wanaosema rais anaupiga mwingi. Lakini nini nataka kusema hapa? Kwa kiongozi wa kaliba ya Dr. Bashiru, jimbo lake yeye ni Ikulu. Yaani yeye muda wote anapoinuka, anapokuja bungeni, yeye jimbo lake ni Ikulu. Anatakiwa kuizungumzia vizuri Ikulu kwa sababu ndiye imemteua kuwa mbunge. Mimi ni mbunge wa jimbo. Wakati mwingine serikali inaweza kufanya jambo ambalo kidogo naona halina maslahi kwa watu wangu, naweza wakati mwingine nikaingia kwa upande wa wananchi kuzungumza kuhusu serikali, kama wananchi wamezuiwa hichi, wamezuiwa hichi, wamezuiwa hichi. Lakini Dr. Bashiru yeye jimbo lake ni Ikulu tu. Sikumbuki kama kuna siku tangu ameteuliwa amewahi kuitisha press au kusimama bungeni kumshukuru rais aliyemteua na kumzungumza vizuri. Sasa nini nataka kumshauri Dr. Bashiru? Kwa kuwa yeye anatokana na Ikulu na kwa kuwa pengine anajisikia kichefuchefu Ikulu ikitajwa vizuri kwa siasa za uungwana, Dr. Bashiru anatakiwa ampe mama nafasi ya kuchagua mbunge mwingine ambaye atamuelewa mama mchezo anaocheza na atakwenda naye sambamba, ili makada wa chama hichi tuendelee kuisupport serikali yetu, tuone inatufikisha wapi katika awamu hii ya 6 kabla ya uchaguzi. Na hii ni uungwana tu, kwa sababu yeye mwenyewe Dr. Bashiru wakati akiwa katibu mkuu na serikali ya awamu ya 5 ndiye ambaye sisi alitufundisha mapambio. Kule kusifu tulikokuwa tunasifu, muimbishaji alikuwa Dr. Bashiru. Kwa hiyo leo hii inakuwaje sasa mtu ambaye alikuwa anaimbisha mapambio ya kusifu, chama kile kile bado kinatawala, yule yule aliyekuwa makamu wa rais sasa hivi ndiye rais, anapata kichefuchefu gani sisi tunaposimama na kumsifu mama kwa kazi nzuri anayofanya? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ningeomba Mheshimiwa Bashiru kwa kaliba ya uongozi aliopitia, viapo alivyokula, kama anaona anakeleka kwa Mheshimiwa Rais kupongezwa na wananchi, basi ni vema akampisha kiungwana kabisa. Tumeona hata waziri mkuu wa Uingereza kila siku ikitokea hawaelewani na wenzake anapisha. Sasa na sisi tungechukua utamaduni ule, badala ya kila siku kuwa tunalumbana tu bila sababu. Dr. Bashiru Ally Kakurwa ampishe Mheshimiwa Rais kwenye nafasi aliyompatia, ili rais ateue mtu mwingine ambaye anaweza kufanya naye kazi. Kwa yeye hakupashwa kukeleka kwa kuzidisha uchawa. Yeye ndo alipashwa kuwa chawa mkuu, kwa sababu yeye ubunge wake unatoka Ikulu. Umeelewa? Yaani mtu ambaye ugali wake unatokana na Ikulu, anakelekaje Ikulu kusifiwa kwamba amefanya kazi kubwa? Tulimtegemea yeye ndo aendelee kuongoza mapambio kama alivyokuwa akiyafanya pale mwanzo, badala ya kukereka. Ndio maana tunamtaka kama anakereka uchawa umezidi, na yeye ndo alikuwa anaongoza wakati ule kutuibisha mapambio, basi apishe. Na Dr. Bashiru ndio mwanzilishi wa mapambio. Nimekuambia pale mwanzo. Sisi wakati ule tunasifu, sio kwamba tulikuwa tunasifu tu tukiwa hatujui au tulikuwa tunapongeza tukiwa hatuyajui baadhi ya mambo, lakini ulikuwa msimamo wa katibu mkuu wa chama. Kila tunapokutana naye, jamani, hakikisheni mnapongeza utendaji kazi wa serikali ya awamu ya 5. Na tukisimama pale bungeni mlikuwa mnatusikia. Tunaanza na spika, afu baadaye tunaanza kusifia serikali ya awamu ya 5, akiwepo yeye katibu mkuu. Sasa leo anakeleka nini?